Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikwambie kwamba njia pekee ya kumkimbilia Yesu ni kuacha dhambi, wala sio kuomba, sio kufunga, sio kukesha. Maisha ya watu wengi tunahisi tukiomba, tukikesha, tukifunga, tukikemea, tukiruka, tukigaragara kwamba Mungu ndo atatujibu, Mungu ndo atatutendea, au tutaomba kwa sauti kubwa kwamba Mungu ndo atatusikia. Hapana. Maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii, lakini awe ni nani? Ni mwenye haki. Kwa hiyo kumbe, njia ya kujibiwa na Bwana sio kuomba sana. Njia ya kujibiwa na Bwana ni kuwa mwenye haki, na njia ya kuwa mwenye haki ni kuacha mabaya, kuacha dhambi, kuacha vitu ambavyo vinakutenga na Mungu. Maandiko yanasemaje? Mkono wangu si mfupi usiweze kukufikia, wala sikio langu si zito lisiweze kusikia, lakini dhambi zenu, maovu yenu ndio yamenitenga na nyie. Sasa nataka nikupe siri na kanuni ambazo zitakusaidia, kwa sababu watu wengi tunaomba, tunafunga, tunakesha, tunafanya kila kitu, lakini matokeo ya Wakristo wengi hayafai. Maisha yao yanazidi kuharibika, hatima za maisha yao zinazidi kuharibika. Kwa hiyo Mungu akiwa mbinguni anakucheka. Kwa sababu gani? Anakujua vizuri, anajua kile unachokiwaza, kile unachokifikiria na unachotaka kuomba. Hiyo iko wapi? Kwenye Isaya 65:24 anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kusema nitakuwa nimeshasikia. Kwa hayo yote anayajua na anaweza kukupa, lakini kwa nini hakupi na wakati unaomba? Ni kwa sababu wewe si mwenye haki. Ili uwe mwenye haki ufanye nini? Acha mabaya, acha dhambi. Watu wengi tunapokufundisha kuacha mabaya na dhambi, urahisi kama unanyimwa uhuru, na mwingine utashindwa kufuatilia, utaona kama huyu mtumishi ana roho mbaya, lakini wewe baki na dhambi yako, alafu tuone kama Mungu atakujibu. Watu wengi hapa duniani lazima tujue kwamba Mungu si mwanadamu hadi atetee uovu. Ndio maana muda mwingine ilikuwa inafikia kipindi akaweza kuteketeza Sodoma na Gomora. Ilifikia kipindi cha Nuhu akateketeza ulimwengu mzima akamwacha Nuhu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hapendi kudhihakiwa, kwa sababu sisi ni watoto wake, ametuumba sisi alafu tunamkiuka. Ametuumba sisi alafu tunamdharau. Kutenda dhambi ni kumdharau Mungu. Kutenda dhambi ni kumkufuru Mungu. Kutenda dhambi ni kusema wewe Mungu hufai, huna chochote. Mtu aliyekuumba, Mungu aliyekuumba, alafu unafanya vitu vya kwenda kinyume naye, au unaabudu vitu vya kwenda kinyume naye, au unaishi matendo ya kwenda kinyume naye, ina maana anakucheka na anakudharau. Kwa badala ya kupambana zaidi, Mungu nibariki, Mungu nifungue, Mungu niokoe, mimi ni mwenye dhambi, Mungu nisamee, niokoe, Mungu nibariki. Fuatilia kuangalia madhaifu yako ni yapi, dhambi zako ni zipi, mambo machafu yanayoendelea kwenye maisha yako ni yapi, kwa sababu weakness zako ndo za kumwomba Mungu akusaidie, akuepushe labda na tabia fulani uishinde, akupe Roho Mtakatifu atakaye kukusaidia ili ushinde dhambi fulani, ushinde udhaifu fulani ambao unaweza utengeneze mlango wa adui, kwa sababu shetani haji kwako kama hakuna udhaifu wa kupitia, hakuna kitu cha kukushtaki nacho, kwa sababu Mungu akasema kwamba mshtaki wenu ni shetani. Kwa shetani huwa na washtaki watakatifu, hususan tunapoenda kinyume na Mungu huwa anaona, anaacha shetani anakudhuru kwa sababu una mabaya yanayomtenga Mungu kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani milango ya adui tumeiacha wazi kwa sababu ya dhambi zetu, udhaifu wetu. Udhaifu huwa unatengeneza nafasi ya kuacha mlango wa shetani. Udhaifu, dhambi huwa zinatengeneza mvuto, huwa ni kama mvuto wa adui. Ni kama vile unapokuwa na chakula kilichooza au kitu chochote kilichooza, nzi wanakuja. Kwa sisi tukiwa wenye dhambi, ina maana ni kama tumeoza. Kwa hiyo tunaruhusu Mabaya kutuwavamia. Lakini tukiwa watakatifu, ina maana Mungu anaweka ukuta, kwa sababu masihi wa Bwana lazima alindwe na ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu. Leo nataka nikwambie, una uwezo wa kutembea na Roho Mtakatifu, una uwezo wa kuona malaika, una uwezo wa kubadili chochote na kuishi maisha ya utajiri mkubwa na mafanikio makubwa. Ila kwanza funga milango yote ya dhambi, funga milango yote ya udhaifu, mtukuze Mungu na mwamini. Badala ya kuomba kubarikiwa, omba akusaidie uachane na uzishinde dhambi na uyashinde madhaifu. Hapo ndipo utashangaa mkono wa Bwana utakapokubariki kirahisi. Mafundisho haya jifunze, yatakusaidia sana. Usipoyazingatia utaomba mpaka unazeeka, lakini unashangaa majibu ya maombi yako kupatikana. Labda. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.